Utekelezaji wa maagizo ya Mkuu wa Mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Sawala ambayo aliyatoa mara ya mwisho alipotembelea kukagua maendeleo ya ujenzi wa hospitali hii ya halmashauri ya manispaa ya Mtwara-Mikindani kuwa ni muhimu kuondoa mabonde katika eneo hili kurahisisha zoezi la ujenzi. Mkurugenzi wa manispaa hiyo Mwalimu Hassan Nyange akiwa na mhandisi Sweetbert Mwajombe wamefika kuona maendeleo ya zoezi hilo, na hapa mkurugenzi huyo anaeleza hatua za ujenzi huo utakaohusisha majengo matano.
Na ukiangalia tumeshaanza kubana matumizi. Kwa mfano kitendo tu cha kufanya hii leveling ya ile eneo, tumepata kifusi kingi sana ambacho kitatumika kwenye ujenzi. Kifusi hiki tu kwenye makisio yetu tulikuwa tuna makisio ya kifusi cha shilingi milioni 16. Na hii tumejiwekea miezi 5, lakini tunaweza kutekeleza kwa miezi 4. Lakini tunasema miezi 5 ili tupate ubora wa majengo.
Mhandisi wa ujenzi Sweetbert Mwajombe anaeleza hatua za utekelezaji wa agizo la mkuu wa mkoa katika kuweka sawa eneo hilo.
Hadi sasa tumeshaanza kufanya, tumesafisha eneo na kuweka level ili kuepusha urefu wa misingi na kutumia gharama nyingi zaidi kwenye msingi.
Kutujengea mradi huu ni bora zaidi kuliko sababu tulikuwa na mbali sana na huduma hii kutegemea na eneo ambalo tulikuwa hapo, kwa sababu sasa hivi kutoka hapo kwenda Mikindani mbali, kutoka hapo kwenda nani kule nani lile mjini kule ni mbali sana. Sasa hapa itakuwa karibu sana na mradi huu.
Katika hatua nyingine, mhandisi Mwajombe akaeleza mpango wa ujenzi wa barabara inayoelekea kwenye hospitali hiyo.
Jinsi ya barabara za kuingia tumeshatangaza zabuni ya kutengeneza barabara zote za kwenye mradi wa Samia City na mkandarasi ishapatikana. Kwa hiyo tunategemea muda wote ataanza kuchonga barabara.
Serikali imetoa shilingi bilioni 1 kwa awamu mbili tofauti kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa hospitali hiyo. Hizi ni update za Khomein TV. Mwandaji wa habari hii ni Juma Mohamed na msimulizi ni mimi Ramla Masali. Tafadhali endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, X pamoja na TikTok kwa jina la Khomein TV, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.